Mimi niko tayari.
Haya.
Photographers.
Haya, huko video huko picha gani?
Zipo nyingi.
Nzuri. Nzuri sana. Mbona kuna lights kidogo?
Yeah.
Iko poa, huko video ndio chakazi. Haya jamani, asanteni sana.
Mambo vipi, mimi naitwa Yusufu Debrave, karibu sana kupitia Jay Media. Miongoni mwa stori kubwa sana ambayo inabidi nikufahamishe ni kuhusiana na Tommy Flavour pamoja na Officiallynn. Hawa tumekuwa tukizungumza stori nyingi sana kuhusiana na hawa watu wawili, lakini pengine bado nakuwa hujapata jibu sahihi kwamba kweli wako katika mahusiano ama ni kwamba wanatuzuga tu, lakini ukweli ni kwamba tunazidi kuthibitisha kwa hizi mambo ambazo zinaendelea za hawa watu wawili kuonekana kwa ukaribu kabisa wakiwa wana ushikaji wa karibu kabisa. Mwisho siku watu sasa wanaanza kuconnect dots na kuona kwamba kweli kutakuwepo na mahusiano kati ya Tommy Flavour na Officiallynn. Tunakumbuka kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona tu picha za pamoja, tunajiuliza huenda wana project ya pamoja kwa sababu Officiallynn sasa hivi ni msanii, lakini pia Tommy Flavour ni mwandishi mzuri wa ngoma. Sasa tukawa tunajiuliza ni huenda kukawa na project ambayo Tommy Flavour anamwandikia Officiallynn ngoma. Sasa mwisho siku tunaona ukaribu unazidi kuenda extra mile zaidi, na tunawaona wakiwa na videos, wanashoot, wanaogelea pamoja na vitu kama hivyo, na mwisho siku tunaamini kabisa kwamba kutakuwa na mahusiano kati ya Tommy Flavour na Officiallynn. Sasa kupitia Instagram nilikufahamisha kuhusiana na history kwamba wanaitana baba na mama sasa hivi, kwamba baba na mama Jumeirah ndo kupitia Instagram. So kusikia birthday tulishuhudia Tommy Flavour akisherehekea vizuri sana wakilishana keki kwa mdomo. Ni mara chache sana kuona marafiki wanalishana keki kwa mdomo, kitu ambacho pia kinaaminisha watu kwamba moja kwa moja hawa watu wapo katika mahusiano. Sasa tuamini kitu gani kutoka kwa hawa watu? Kwa sababu tunaamini kwamba huenda ni wasanii, lakini usanii wao pia umezidi, umeenda extra mile, kwamba urafiki wao umezidi extra mile kutokana na namna ambavyo wao wanajionyesha mbele ya jamii, na watu moja kwa moja wanaamini kabisa huenda kutakuwa na mahusiano yanaendelea. Na Tommy Flavour ukimuuliza sasa hivi hawezi kuthibitisha chochote kuhusiana na yeye kuwa na mahusiano na Officiallynn, wala Officiallynn hawezi kuthibitisha hilo, lakini kubwa zaidi wanakana. Lakini moja kwa moja mashabiki wanaamini kabisa mahusiano kati ya Tommy Flavour na Officiallynn yapo, kwa sababu kumeonyesha dalili zozote, zimeonyesha dalili zozote zile ambazo zimeonyeshwa zinaaminisha kwamba watu kutakuwepo na mahusiano kati ya Tommy Flavour na Officiallynn. So kwa mujibu wa hii video ambayo umeitazama, wanalishana keki kwa mdomo. So sijui unaamini kwamba kutakuwa na urafiki wowote kati ya Tommy Flavour na Officiallynn? Kama unaamini hivyo basi itakuwa wewe pia unaamini katika hilo, lakini kubwa zaidi mimi naamini kabisa moja kwa moja hapa kuna mahusiano. Sema tu ni kwamba wanazidi kukaa mbele ya jamii ili mradi tu wafiche kile ambacho kinaendelea baina yao wawili. So unaweza ukaniambia kupitia Instagram at Jay Media, lakini pia ukaniachia comment yako kupitia Instagram Jay Media, lakini pia kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kupitia channel yetu ya Jay Media, na uniachie comment yako. Nadhani kuna ukweli wowote kuhusiana na Officiallynn na Tommy Flavour, wapo kwenye mahusiano kweli ama kuna janja janja ambazo zinachezwa hapa kati hatuzielewi kama sisi kama mashabiki? Niachie comment yako. Mimi naitwa Yusufu The Brave.